Kwa jinsi ambavyo tunaona mgogoro unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, lakini umekuja umechukua taswira tofauti.
Ndio,
Yaani wao wenyewe wanaopigana huko ndo ndivyo hivyo, lakini ulimwengu na wenyewe umeenda hapo, umejikita hapo kuvamia. Mara Urusi kawekewa vikwazo na Marekani, mara kawekewa vikwazo na Ulaya.
ndio,
Sasa kuna kitu kimoja ambacho kimetokea kuwa Urusi amefunga nini lile bomba la gesi linalotoka Moscow kwenda Ujerumani.
ndio, ndio,
Na sasa nataka tuone, je, madhara yake hasa ni nini, impact ya kufunga lile bomba, kwa sababu unajua kuna watu labda wanakuwa hawajui, na watu wengi wakuta ni washirika au waumini wa vyombo vya habari vya magharibi na wanatoa taarifa ambazo hata haziko.
ndio,
Sasa je, madhara ya Mrusi kufunga lile bomba la gesi kwenda Ujerumani, madhara yake ni nini hasa? Na huku tukijua kuna miezi miwili inayokuja hapa kuna kimbembe kinakutokea hapo Ujerumani.
ndio.
Ehe.
Ndugu yangu Mwakilembe, kama tulivyosema mara ya kwanza kabisa ya kwamba unanipata vizuri,
Mm. Nakupata vizuri sana.
ya kwamba lengo kubwa la umoja wa kimagharibi, umoja huu wa manyang'au, ilikuwa ni kuigawa Urusi katika vipande vipande,
Ndiyo. Mm.
lakini baadaye kidogo, baada ya kushindwa hiyo lengo lao wao la miaka 1991 la kuisambaratisha Urusi katika vipande vipande, wakaona njia pekee sasa ni kutumia umoja wao wa kujihami, umoja wa manyang'au, umoja wa NATO.
Mm. Mm.
Lakini baadaye umoja wa NATO pia umeonekana kwamba ni joka la kibisa ama simba wa kuchora, jogoo asiwika, umoja ambao upo kwa ajili ya maslahi ya watu wachache, huku walio wengi wakiangamizwa na kukandamizwa.
Mhm. Mm.
Lakini Mwakilembe, umoja wa Ulaya ni umoja ambao umekuwa ukitegemea Urusi kwenye upande wa gesi kwa asilimia 30.
Mm. Okay.
Asilimia 30 umoja wa Ulaya wanategemea gesi kutoka Urusi. Na ikumbukwe pia Mwakilembe na watu wengine wote wanaotusikiliza wana IBM channel ya kwamba maisha ya wazungu siku zote yapo kwenye gesi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Ndio maana mtaalamu mmoja, mwandishi wa zamani, aliandika kitabu muda mrefu kidogo.
Ndiyo.
Kitabu hiki ameandika Simoni. Huyu mwandishi, na kama mtu anaweza kama anamfuatilia anataka kumfahamu, anaitwa Simoni, na kitabu chake kinaitwa The Winter is Coming.
Mm. Sawa.
Kitabu hicho cha The Winter is Coming ni kitabu ambacho ameandika Simon Sebag Montefiore.
Mm.
Kwa mtu anataka kuandika, basi anaweza akatafuta kitabu kimeandikwa na Simon Sebag Montefiore.
Mhm.
Huyu aliandika kitabu hiki muda mrefu kidogo, kipindi cha alianza kuzungumza kipindi cha utawala wa mbabe wa kivita mzalendo huyu ambaye anasadikika alikuwa binadamu nusu na mtu nusu.
Mm.
Anasadikika pia kwamba huyu jamaa aliua watu wasiopungua milioni 25 peke yake. Ndio kiongozi ambaye aliua watu wengi zaidi kuliko kiongozi mwingine yoyote ulimwenguni, ukiachilia mbali kule upande wa China Mao Zedong.
Mm.
Kwa kipindi hicho si mwingine hata Joseph Stalin. Sasa mtaalamu Simon Sebag Montefiore aliandika kitabu ya kwamba The Winter is Coming.
Mhm. Mm.
Alikuwa na maana gani? Kwamba umoja wa Ulaya ni mataifa ya Ulaya yote kwa ujumla yake ni mataifa ambayo yanakuwa yanakumbwa sana na baridi, yanakumbwa sana na baridi, na baridi hiyo inahitaji umeme, baridi hiyo inahitaji gesi, baridi hiyo inahitaji umeme, unahitaji nishati ya aina yoyote ambayo ipo ambayo inaweza kuwasaidia kwa kuishi.
Mhm. Ndiyo.
Kwa wazungu wanategemea gesi, viwanda vya wazungu vinategemea gesi, mpaka kuna magari Ulaya yanatumia gesi.
Mhm. Mhm.
Maisha yao ya ndani kwa ujumla, kwenye nyumba zao wamefunga gesi kwa ajili ya kupata joto na vitu vingine. Kwa hiyo uchumi wa Umoja wa Ulaya umejikita zaidi katika kutumia gesi zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Mm.
Lakini pia Mwakilembe, sio mbaya, wanasayansi wanasema kwamba Sio mbaya kurudia rudia mambo wakati mwingine, na tuwakumbushe tu wanazengo na wakulungwa hawa wafuatiliaji hawa ndugu zetu ya kwamba Umoja wa Ulaya pia unategemea mafuta sasa ya kutoka Urusi.
Okay. Mhm. Mm.
Unakumbuka Mwakilembe, mafuta ya Urusi ni moja ya mafuta safi. Unajua sio kila gesi ni safi na sio kila mafuta ni safi, lakini mafuta safi na bei rahisi ulimwenguni basi ni mafuta ya Urusi.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana unakuta mwisho wa siku ni kwamba sasa 30% ya umoja wote wa Ulaya inategemea gesi kutoka Urusi. Sasa nchi ambayo inatumia gesi kwa kiwango kikubwa sio nyingine bali ni Ujerumani. Mwakilembe, watu pia wanataka wafahamu ya kwamba Ujerumani ni moja ya taifa ambalo limeendelea sana kiuchumi duniani.
Mm. Kweli.
Ni moja ya taifa ambalo lina uchumi mkubwa kuliko taifa lolote pale barani Ulaya, taifa lolote.
Mhm. Mhm.
Wao ni wa kwanza, lakini uchumi wao unategemea gesi. Na Mwakilembe niseme tu kwamba ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba Ujerumani alisaini mkataba akajenga bomba la mafuta, bomba la gesi kubwa duniani. Bomba hili linaitwa Nord Stream 1.
Mm.
Ziko mbili, kuna Nord Stream 2 ambayo ndio ilikuwa inajengwa sasa hivi, kuna Nord Stream 1, ipo nyingine hapo katikati. Kwa hiyo Mwakilembe ni kwamba bomba hili limetoka katika mji mmoja huko Moscow, umekuja moja, imepitia katika bahari ya Nyeusi, Black Sea, imepita moja kwa moja imeingia mpaka nchini Ujerumani.
Mhm. Mm.
Mpaka nchini Ujerumani. Kwa maana kwamba Mwakilembe, unanipata Mwakilembe?
Nakupata vizuri sana.
Kwa maana kwamba ukiangalia kiundani zaidi
Mm.
ni kwamba maisha ya Wajerumani wengi wanategemea gesi kutoka Urusi, mafuta kutoka Urusi.
Mhm.
Sasa ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba bomba hili la gesi ni moja ya mradi mkubwa kuliko mradi wowote barani Ulaya na ulimwengu kwa ujumla.
Mm.
Bonge la bomba kubwa linasafirisha gesi barani Ulaya. Sasa bomba hili lina urefu wa kilomita zaidi ya 1500 huko mbele, kilomita nyingi sana.
Mhm.
Ni bomba moja refu kutoka hapa sisi mpaka wapi? Mpaka uende Malawi labda. Bomba refu sana.
Mm.
Bwana Mwakilembe.
Ndiyo.
Sasa bomba hili ndio limekuwa likishikilia maisha viwanda vya Wajerumani. Sasa na ukumbuke Mwakilembe, huyu jamaa yetu huyu nani huyu wa sasa hivi huyu Ujerumani, mwanzoni Ujerumani alikuwa ana sita sita hivi, yani sitaki nataka, anataka kwenda anataka kurudi nyuma, kwa sababu alikuwa ana sita sita katika kuiadhibu, katika kuisaidia Ukraine.
Mm. Mhm.
Na ndio maana Umoja wa Ulaya ukaanza kumwekea vikwazo kwamba mbona Ujerumani ueleweki, wewe ni mtu namna gani?
Mhm. Eh.
Ujerumani naye akafuata mkumbo, wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mm. Mm.
Akafuata mkumbo Ujerumani, akaanza kumwekea vikwazo Urusi, akajitia jeuri, akajifanya ana kiburi, akajifanya kwamba Urusi hawezi mwambia kitu.
Ndiyo.
Lakini mtazamo ni kwamba Mwakilembe, tufahamu tu kwamba vile vile kwamba aliyemponza
Mhm. Mm.
Mjerumani ni Marekani, aliyemponza Mjerumani ni Umoja wa Ulaya.
Sawa. Ndiyo.
Wanasema zote sikio mara nyingi huwa inaponza nini?
Kichwa.
Inaponza kichwa. Sasa sikio limeponza kichwa. Unajua ndio maana jamaa wangu mmoja ameniambia, unajua wazungu hawa na Marekani hawa wana siasa nyingi sana.
Mhm. Mm.
Unajua siasa hauwezi, siasa ukizingatia sana hauwezi kuweka katika vitendo.
Ndiyo.
Wana mdomo mwingi sana, wanaongea sana. Sasa mambo ya vita, mtu ambaye wanafanya naye siasa sio mwanasiasa. Vladimir Putin sio mwanasiasa,
Mm.
yule ni mtekelezaji, yule ni mpambanaji, hana mambo ya longolongo.
Mm.
Akisema ni mbili ni mbili, akisema geuka unageuka, tembea tembea, inama inama. Yule sio mtu wa kona kona, umeone?
Mhm.
Sasa matokeo yake ni kwamba bomba mnamo jana tarehe 11 majira ya saa 7 mchana kwa masaa za Afrika Mashariki, bomba la gesi la Nord Stream kutoka Moscow kuelekea wapi huko Ujerumani limefungwa.
Mm. Mm.
Limefungwa. Na kumbuka pia anasema the winter is coming, the winter is coming.
Is coming.
Baridi inakuja, wataishije?
Mm.
Wale manyang'au tunawaonea huruma, hatupendi kusema hivi, lakini tunawaonea huruma, watakuja kuishije?
Mhm. Mhm.
Watoto wao wataishije?
Mhm.
Makampuni yao yataishije? Mashamba yao yataendaje?
Kwa tunawaonea huruma wale ndugu zetu wa Kulungwa wale kwamba wamelichokoza mwana kulitafuta mwana kulipata.
Mm.
Sasa Mwakilembe, nisema tu kwamba moja ya sababu ambazo wameitoa Urusi, wamesema kwamba wanafanya marekebisho, yani wanafanya marekebisho yao kadha wa kadha, kwamba hawajafunga kama kuiadhibu, wanafanya marekebisho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwamba Ujerumani wakae mkao wa kutulia, wakae mkao wa kula, kuna maboresho kidogo yanafanyika kwenye bomba letu. Kwa muda si mrefu watalifungulia hilo bomba, mafuta yataendelea kuwa kama kawaida.
Mm.
Wamesema wanafanya kwa muda wa miezi 2, baada hapo wataliachia. Kwa wasiwe na wasiwasi, wasiwe na wasiwasi kwa sababu wao hawana shida na Urusi.
Mhm.
Sasa Mwakilembe, niseme ya kwamba baada ya hapo sasa nini matokeo yake?
Mm. Ehe.
Nini matokeo yake na ni hasara gani ambazo watazipata Ujerumani kwa ujumla?
Mm.
Na ikumbuke pia Mwakilembe ni kwamba Ujerumani kwa muda wa miezi 2 inayokuja ni kwamba Urusi hatafungulia hiyo gesi tena.
Mm.
Kwa nini Urusi amefunga hilo bomba la gesi sasa hivi? Kwa nini kafunga sasa hivi?
Mhm. Mhm.
Kafunga sasa hivi kwa sababu anajua asipofunga leo basi huenda nani huyu, huenda Mjerumani akaweka akiba, akaweka nini akiba ya mapipa, kwa sababu the winter is coming.
Mm. Mhm. It's coming.
Umoja wa Ulaya unaingia katika kipindi cha baridi. Sasa kipindi cha baridi ndio kipindi pekee ambacho Umoja wa Ulaya unatumia gesi kwa kiwango kikubwa mno, kiwango kikubwa mno.
Ndio.
Kipindi gesi inatumika huwa ni kipindi cha baridi, hamna kipindi kingine chochote kile, ni kipindi cha baridi. Sasa kipindi hiki cha baridi gesi hawana. The winter is coming.
Mhm.
Na maana aliwaonya jamani, nyie, aliwaonya kwamba aliwaambia kabisa jamani, hamwezi itenga Urusi, hamwezi kuitenga Urusi. Na tuliwakumbusha Mwakilembe mwanzo kabisa, wana IBM na hicho nafahamu, tuliwakumbusha kwamba kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia.
Yeah. Kweli.
Sasa kwa wenye akili ndogo, wenye upeo mfinyu, hawawezi kutuelewa. Kuadhibu Urusi ni kuadhibu. Tulishawaambia wiki ya tatu mwanzoni kabisa kwamba jamani, hawa manyang'au wanavyoadhibu Urusi, hawamwadhibu Urusi, wanatuadhibu na sisi mpaka huku wakulungwa huku ambao hatuna chochote kile.
Mhm. Mhm.
Sasa matokeo yake ni kama hayo Mwakilembe, tutegemee uchumi wa Ujerumani kuporomoka, na wanakadiria kwamba Ujerumani itapoteza zaidi ya trilioni 1, trilioni 1.
Ndio. Mm.
Makampuni duniani kote wameshapoteza zaidi ya trilioni 28 mpaka sasa hivi kwa mgogoro huu tayari.
Mhm.
Na kwa hiyo viwanda vitafungwa, uchumi utakufa, uzalishaji utapungua, njaa, magonjwa na ukosefu wa chakula barani Ulaya.
Mm.
Sasa na Ujerumani peke yake.
Mm.
Sasa kwa sababu uchumi wa Ujerumani ndio umeshikilia mataifa mengine, na pia watu wategemee hata bei ya magari ya Ujerumani itapanda, hata usambazaji wa bidhaa itapanda, hata mafuta yatapanda, maisha yatapanda.
Mhm. Mhm.
Na Ujerumani pia huenda pia kiongozi ambaye sasa hivi madarakani huyu Scholz huyu naye huenda akaja kufanya akaondolewa madarakani kabisa, kwa sababu haya mambo yanaanza taratibu sana mpaka yanaenda mpaka juu.
Mm. Mhm.
Na maandamano Mwakilembe yamefanyika nchini Ujerumani, wakipinga ugumu wa maisha.
Mhm.
Na hiyo ni maandamano ya kawaida, bado hawajaona, bado hawajaona bado.
Mm.
Hizi ni chembe chembe tu, sawa. Kwa hiyo tutegemee pia na Umoja wa Ulaya kwa ujumla kuporomoka kiuchumi, tutegemee hali kuwa mbaya zaidi hapo barani Ulaya.
Ndio. Mhm.
Sasa kama Ulaya hali itakuwa mbaya zaidi, kimbilio la Mwafrika ni wapi? Maanake hali itakuwa mbaya zaidi hata Afrika, hali itakuwa mbaya zaidi na maeneo mengine.
Ehe.
Na matokeo ni kwamba ndio tutashuhudia sasa kuporomoka na kuanguka tena kwa mataifa ya bara la Ulaya.
Mhm. Mm.
Wamelichokoza wenyewe, wameliamsha dude. Sasa dude limeamka, wanaanza kutafutana, wanaanza kukimbizana.
Mm.
Sasa watamsingizia nani? Na hiyo hoja ya kwamba Mwakilembe kwamba Urusi anapigana, anakimbilia kwenye chakula. Sasa utampa adui yako chakula?
Hapana.
Mwakilembe, utampa adui yako chakula?
Haiwezekani.
Mtu anataka kukuulia wazazi wako, ndugu zako, kizazi chako, utampa chakula kweli?
Haiwezekani.
Kuna msemo unasema kwamba adui yako muombeni, adui yako muombee njaa.
Njaa.
Sasa utampaje?
Mm.
Utampaje? Na ndio maana Urusi amepiga pini kila kona, kwani lengo la Marekani kumdhibiti na kumbana Urusi kumwekea vikwazo mpaka wakamuondoa kwenye mfumo wa pesa.
Mhm.
Hiyo unafika hatua unauondoa Urusi kwenye mfumo wa pesa duniani, SWIFT.
Mm. Na
Unataka walitegemea nini?
na
Unajua lengo la wazungu ni kwamba walitaka eti waiangushe Urusi, waidhoofishe Urusi.
ehe.
Unadhoofishaje lidude likubwa kama vile?
Eh.
Unadhoofishaje nchi ambayo inaongozwa na kiongozi ambaye ni ana akili, mastermind, engineer, mtaalamu wa siasa za dunia, mtu ambaye ana uzoefu, amekaa na wazungu, amekaa na Ujerumani.
Ehe. Mm. Ehe.
Sasa Ujerumani ameponzwa na wenzake.
Mhm.
Umefunga mradi wa bomba ambao ndo maisha ya makampuni yako, ndo maisha ya uchumi wako, ndo maisha ya wananchi wako. Unatia choko, unamchoko. Alifikiri Putin anafanya, atakuja atamchekea chekea. Wanasema Waswahili, ukicheka na kima
Mm, tavuna mabua.
utavuna mabua. Sasa Urusi sio mtu wa namna hiyo, hauwezi cheka na makima, hauwezi cheka na wajinga.
Mhm. Mm.
Yule ni mtu ambaye ni mtu makini, unaambiwa ni mtu makini mno, hata kulala kwake, hata maisha yake ni mtu makini sana. Hakurupuka kama viongozi wetu wa Afrika. Hana mbwembwe, yule sio Joe Biden kwamba kila siku anaamka, oh, imepanda imeshuka. Kesho kaamka, oh, hakuna. Pale ni vitendo tu, maneno peleka kwenu.
Ehe.
Vitendo, maneno peleka kwenu.
Eh.
Sasa wameliamsha dude na dude limeamka.
Ndiyo. Mm.
Kwa wajiandae, kwa wajiandae, sababu the winter is coming. Kwa hiyo Mwakilembe ni hayo, wazungu wataishi kama digidigi, wataishi kama kuku wa kienyeji, wataishi kutapatapa.
Mm.
Wamejaribu kuweka vikwazo, wameweka vikwazo na vikwazo, wameweka vikwazo na vikwazo, imeshindikana.
Vimewakwaza wenyewe.
Wameweka vikwazo karibia awamu si saba, imeshindikana.
Ehe.
Sasa yeye Urusi ameamua kufanya yake sasa, anafanya yake sasa hivi.
Eh.
Urusi anafanya mambo yake Mwakilembe. Ameamua sasa kufanya yake, wanatafutana, wanalia. Oh, chakula sina na nini, chakula ndio adui yako, muombe njaa.
Mhm.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo Mwakilembe, yangu ni hayo tu.
Ha, basi mimi ninakushukuru maana nitaka tuangalie kidogo hilo kuhusiana na hilo na naona Putin ni mjanja kwa sababu amewawahi, na najua kuna miezi 2 huku inakuja ambayo sasa Ulaya inaenda kuingia kwenye msimu wa baridi.
Ndio.
Labda kwa ndugu yetu mwana IBM, kitu wasichokielewa kuwa kule kuna baridi, wakiingia kwenye msimu wa baridi ni kiasi kwamba hata ukiacha maji ya kunywa kwenye gari, ukija asubuhi unakuta yameganda kama yalikuwa kwenye freezer vile.
Ndio.
Yaani
Mwakilembe sio maji ya kunywa bana,
ehe,
sio maji ya kunywa.
eh,
Mji wote, kila kitu kinafunikwa na barafu, kila kitu, mpaka barabara, mpaka madaraja, kila kitu, magari, kila kitu kinafunikwa na barafu.
na barafu. Ehe, eh, mm.
Kwa hiyo maji ya kunywa tena hata hapa mlima Kilimanjaro nani?
Nilikuwa najaribu tu kumpa picha ndogo kwa sababu unajua kama unakaa mahali ambako jua linawaka sana, huwezi ukajua kama hiki tunachokiongea ni kitu cha namna gani.
Nafahamu.
Kwa hiyo ni kuwa yani gesi ina umuhimu wa hali ya juu sana, kwa sababu lazima wana paipu ambazo wamepitisha kwenye majumba yao kule, alafu hizo paipu ndo zinaleta joto ndani ambazo sasa zinatumia nishati ya gesi. Kwa hiyo ndicho hicho hasa ambacho nilitaka sana tukiangalie, lakini mimi nikushukuru kwa muda wako.
Ndio. Mwakilembe, wafahamu wana IBM kwamba
Eh, mhm,
gesi ndio maisha ya wazungu.
ndio.
Yaani wajue tu kwamba gesi ndio maisha ya wazungu.
Mhm,
Achana mafuta, gesi ndio maisha ya wazungu.
mm,
Kila nyumba, kila mtaa, kila kitu kimeunganishwa na gesi.
sawa,
Ndio maisha ya wazungu gesi. Sasa gesi hiyo inatoka wapi? Urusi.
yeah,
Sasa Urusi nani wamemtokonoa? Unajua wazungu wanasema siku zote ukiwa na akili nyingi utaharibu tu.
ehe,
Utaharibu tu. Na kuna kuelimika, kuna watu wana elimu lakini hawana nini? Akili.
akili, yes.
Kuna watu wana akili hawana elimu. Sasa wazungu walifanya wana akili lakini elimu kumbe hawana, au pengine wana akili lakini elimu wanayo.
Mhm, mm,
Sasa siku zote Lazima uwe na utashi wa kujua hatari iko wapi. Nje hapo utakufa kibudu.
Ndio.
Basi Mwakilembe, nikushukuru tu.
Asante sana ndugu yangu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tutakutana hapo baadaye.
Haya haya.
Haya.